Kanisa la KKKT, maana mgogoro huu uliopo ndani ya kanisa unatuathiri hata sisi vijana. Kwa hiyo hata vijana sisi tukaamua sasa kuinuka kwamba tutetee kanisa, na hili swala linatuumiza sana kwa sababu halijatuathiri tu upande wa Konde, lakini kiujumla KKKT nzima Tanzania kwa kweli tumeathirika vibaya sana. Ndio maana hata mkuu wa KKKT Shoo alifika na akatoa maamuzi ya kwamba kiti kiweze kurudi, lakini siku aliyoitaja Shoo kurudi kwa kiti haijafanikiwa. Ndipo tulipopata sasa kuchukua maamuzi yetu kama vijana kwamba tufike eneo la tukio, nini kinachoendelea, kwa sababu kama Shoo alitamka tamko mbele ya uongozi wa serikali, na Shoo ni mtu mkubwa sana ambaye sasa ni ana ngazi kubwa ya juu, ana mamlaka makubwa ambayo yeye aliyatumia kama mkuu wa kanisa kumwamuru askofu wetu Mwaikali kwamba arudishe kiti, baada ya ile tume pia kugundua kwamba kuna tatizo upande wake, lakini bado hajachukua hayo maamuzi. Ndio yaliyotufikisha mahali hapa kama vijana. Wazaji, hili swala tumeamua kwa kweli, tumesubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye mpaka sasa hivi ni miezi 10 inaenda, na limeathiri upande mkubwa sana wa wachungaji wengine ambao wanatetea haki ya kanisa na kusimama kuitetea kanisa, lakini wao wakilitetea kanisa wanaonekana kama ni wabaya. Kwa kweli wamesema kweli, na hiyo kweli imebaki kuwa kweli.
Ahadi ya Baba Askofu Daktari Mwaikali kwamba aliahidi jana ingelikuwa arejeshe kiti katika mahali pake kwenye kathedro ya kanisa kuu kwa mujibu wa katiba, na bahati mbaya kwa kweli hakufanya hivyo, na kwa sababu hiyo vijana pamoja na Wakristo uwakilishi kutoka majimbo yote tukaamua kubaki ili tutimize ile purpose ambayo naamini kwamba mkuu wa kanisa aliunda tume ili itende haki, iangalie mambo kwa undani kwamba kipi ni haki juu ya mgogoro huu baina ya uongozi wa Mwaikali pamoja na wale waliolalamikia kukanyagwa kwa katiba na uongozi wetu. Lakini mpaka sasa tumesikitishwa sana kwamba kanisa ambalo linaitwa kanisa kuu kwa kuvunja katiba limefungwa, na Wakristo walitamani kuingia pale kanisani wamsifu Mungu wakisubiri kukilaki kiti na mambo yanayohitajika kuyarejesha pale kanisa kuu Tukuyu.
Dayosisi ya Konde, tamko la wachungaji wa majimbo matano kati ya majimbo 7 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, yaani jimbo la Magharibi, jimbo la Mbeya Magharibi, jimbo la Mbeya Mashariki, jimbo la Tukuyu, jimbo la Kusini na baadhi ya wachungaji toka jimbo la Kati na jimbo la Mwakaleli, kwa mkuu wa kanisa wa KKKT Baba Askofu Daktari Frederick O. Shoo, ya kumnyanyasa na kumtesa askofu wetu Daktari Edward Johnson Mwaikali siku ya tarehe 16 mwezi wa 11 2021 mbele ya vyombo vya dola haikuwa na uchungaji kabisa ndani yake. Sisi wachungaji wa dayosisi hii hatukubaliani na vitendo hivyo. Mambo uliyomfanyia askofu wetu hatuamini na hatutaki ufanyiwe wewe binafsi wala kiongozi yeyote wa kanisa. Ujio wako ndani ya dayosisi ya Konde na kuendelea na vikao vya kikanisa bila kutoa taarifa kwa mwenyeji wako ambaye ni Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali ni kitendo cha dharau na uonevu. Kitendo cha kutumia jeshi la polisi kuwalazimisha viongozi wetu wa dayosisi kufika kituo cha polisi ili uweze kukutana nao kwa mazungumzo badala ya kukutania ndani ya ofisi zetu, yani dayosisi, ni matumizi mabaya ya madaraka ya dhamana uliopewa na wana KKKT. Kitendo cha kuitumia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kumlazimisha askofu wetu kukubaliana nawe ni utekaji wa kiroho. Kitendo cha kulazimisha kufanya mazungumzo ya kanisa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya badala ya kufanya katika ofisi za dayosisi ni kuingilia shughuli za serikali na kuilazimisha serikali kuingia katika masuala ya dini. Pamoja na kwamba tunaheshimu sana vyombo vyetu vya dola na viongozi wetu wa serikali, hasa mkuu wetu wa mkoa, RPC, ni watu wenye busara kubwa.
Sisi tunajiuliza, kama wewe ni baba yetu wa kiroho na mshauri wa kanisa, ni kitu gani kilichokushawishi utumie vyombo vya dola kutimiza azma hii na sio kama maandiko yanavyoelekeza? Kitendo chako cha kukiuka mapatano mlioafikia ofisi kwa mkuu wa mkoa la kwenda Tukuyu kukutana na ndugu zetu, na baada ya kuwa na maongezi nao ndipo hatua zingine zingefuata. Lakini badala yake wewe peke yako kwa utashi wako ukalazimisha msafara wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa uende makao makuu ya dayosisi yaliyopo usharika wa Rwanda na kulazimisha kuchukua kiti cha uaskofu kwa mabavu. Kitendo chako cha kutaka kuleta taharuki katika usharika wa Rwanda kwa kutaka kuvunja mlango wa kanisa kwa kuwa ulikuwa umefungwa, ulikusudia kusababisha uvunjifu wa amani ilionekane kuwa Konde kuna vurugu, jambo ambalo sio kweli. Tumeipongeza sana kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, mkuu wetu wa mkoa, RPC na wote wanaomsaidia kazi, ambao kwa hekima kubwa na unyenyekevu walikukatalia kutimiza azma yako hiyo ovu ya kuvunja mlango wa nyumba ya Mungu. Kitendo chako cha kutamka kusimamisha utendaji ama kuvunja halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde, huku ukijua unavunja sheria na kuidharau katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde, kitendo hicho tunakitafsiri kuwa ni dharau ya wazi kwa halmashauri kuu inayoundwa na mkutano mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde. Uliza ulikoitoa hiyo mamlaka yako ya kuvunja chombo hicho halali kilichowekwa na Wanakonde badala ya wewe kutoa ushauri. Kitendo chako cha kuamuru tume yako uliyoiunda binafsi iunde kamati ndogo ambayo itaandaa mkutano mkuu wa dayosisi, hali ukijua kuwa kikatiba unaweza kufanya hivyo ni halmashauri kuu ya dayosisi peke yake. Jambo hili ni aibu na fedheha kwa dayosisi yetu. Angalia katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde, kanuni ya 06.02.03.31 ukurasa wa 9 toleo la 2006. Tunajiuliza, atakayeitisha mkutano huo ni nani? Kwa vitendo hivi wachungaji wa dayosisi ya Konde tunaona ni kama unataka kutamka ama kutuambia kwamba Askofu Daktari Alex Malasusa ndiye askofu wa dayosisi ya Konde kwa sasa, kutokana na vitendo ambavyo ulivifanya hapo juu vya ukiukwaji wa katiba zote mbili, ya KKKT na ya KKKT Dayosisi ya Konde. Ni wazi kwamba ulikuja dayosisi ya Konde sio kwa nia njema ya kuleta suluhu na amani kati yetu Wanakonde, bali ulikuja ili kuleta vurugu kati yetu kwa lengo la kugawa na kututawanya kwa maslahi yako wewe binafsi. Tunajiuliza, lini uliwahi kuzikutanisha hizi pande mbili zinazokinzana hapa Konde kama baba wa kiroho? Tunaona unawasiliana na upande mmoja tena usio wa uongozi na kuahidi kuhakikisha utakirudisha kiti Tukuyu na kwamba utawaletea askofu wa mpito kwa kipindi cha miaka miwili katika dayosisi yetu, kitu ambacho hatukikubali wala hakiwezekani. Tunajiuliza, kwa nini katika kipindi chako wewe mkuu wa kanisa kumekuwa na migogoro mingi katika dayosisi mbalimbali za KKKT? Tena mara zote wewe unakuwa upande wa wanaosumbua uongozi na kutaka kufanya mapinduzi katika dayosisi hizo. Mfano mzuri, mgogoro ulioko Ziwa Tanganyika, mkuu wa kanisa umetajwa wazi wazi na askofu wa dayosisi ile na hujawahi kukanusha popote. Tumeona mgogoro ulioko Mufindi, juzi umeingia na fimbo ya uaskofu ambao sio ya dayosisi ya Kusini wala sio ya dayosisi ya Iringa wala sio ya popote. Tunaona mgogoro unaoendelea katika dayosisi ya Kaskazini Mashariki Lushoto. Hatuoni tamko lako mkuu wa kanisa, lakini tunakuona nguvu zako unaelekeza Konde. Kuna nini Konde? Kwa hayo yote tunatoa wito kwamba kanisa litafute wasuluhishi bora, watu wasio na maslahi katika mgogoro huu. Tume ulioiacha inayoongozwa na mtu wa upande mmoja, yaani Baba Askofu Daktari Alex Malasusa, ambaye ana maslahi katika mgogoro huu. Yeye ana maslahi, ni mtoto wa Konde, ni mwana Konde, ana maslahi ya upande, na ili tumetamka wazi na halmashauri kuu ilikuandikia hivyo.
Kama huwezi kututeuliwa tume nyingine ya usuluhishi, tuacheni Wanakonde na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tutapatana wenyewe. Tusingependa kwamba tukukumbushe na kukuambia mipaka yako ya kazi kama baba wa kiroho wa kanisa na mshauri, lakini kwa vitendo vya aibu kwa kanisa ulivyovifanya ndani ya dayosisi yetu na kwa mkuu wetu ni vya kulaaniwa vikali na dayosisi zote. Pia hili liwe angalizo kwa wajumbe wa halmashauri kuu yetu ya KKKT. Kwa kuwa na upendeleo katika migogoro unalichafua kanisa na kukichafua kiti chako. Hivi sasa kwa kuwasikiliza watu wa upande mmoja unaonekana kuwa chuki binafsi na askofu wetu. Tunaona kwa kila hali unafanya kila dalili ya kumsukuma na kumtweza askofu wetu aonekane si chochote mbele yako na mbele ya jamii. Wachungaji tunamuunga mkono askofu wetu, tunampenda na tutamuunga mkono na kumwombea. Jambo hili likifika mahali hapa linachafua sana utumishi, hata kufika kusemwa kwamba tunapokea mapato ya aibu sisi tulio watumishi kutekeleza matakwa ya watu binafsi. Tenda haki uheshimiwe. Usipofanya hivyo utapunguza nguvu yako hata kwa maneno ambayo umekuwa ukikosoa serikali. Kama unaweza kuikosoa serikali, jilinde unapofanya kazi yako. Mwisho, tamko letu halina lengo la kukutweza na kukukosea heshima na adabu baba yetu wa kiroho, ila kukuonyesha wapi umetukosea, na ukiweza kurekebisha basi tunaomba ufanye hivyo haraka iwezekanavyo kwa heshima ya kanisa la Mungu na ofisi yako pia. Kama atakuwepo mtu wa kukushauri vinginevyo kuwa ulivyofanya yalikuwa ni haki tu, ni wazi atakuwa na kudanganya na halitakii mema kanisa letu. Sisi tunaendelea kuheshimu ofisi yako na nafasi yako uliopewa na halmashauri na mkutano mkuu kama baba wa kiroho ndani ya dayosisi zetu, na sio mtawala. Wewe ni kiongozi, sio mtawala. Ni sisi wachungaji wa KKKT Dayosisi ya Konde ambao tumesikia katika magazeti yakiandika kwamba mgogoro wa Konde umeisha. Mgogoro wa Konde haujaisha hata kidogo, ndio kwanza moto unashika paa. Tukusihi utuletee tume nyingine ambayo inaundwa na watu wenye busara.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.